Hi guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Sasa jana baada ya kuzungumza kuhusiana na swala la watu kutokuwa wamefanya analysis zao za nusu mwaka na wamegundua wana changamoto, kuna mtu akanifuata akaniambia, "Coach, yani yule mtu ambaye unamzungumzia hajafanya kitu ni mimi." Sasa bahati nzuri au mbaya, huyo mtu mimi namjua kwa ukaribu na maisha yake ya kawaida nayafahamu. Nikamwambia ehe, yani nimegundua tangu Januari mpaka sasa hivi kitu nilichonacho ni madeni tu yameniongezekea. Nikamwambia aha, nikamwambia okay, ehe, hivi huu mwaka tangu Januari mpaka sasa hizi umeshaenda harusi ngapi? He? Harusi unajua sasa hizi marafiki zangu wengi walikuwa wanaolewa, kwa hiyo ilibidi niende kwenye harusi, nimesafiri, nimeenda sijui wapi, nimeenda sijui wapi, kama harusi sijui sita sijui tano. Okay. Kwenye zile harusi, yani kwenye zile tena harusi zimenikost, yani kila harusi moja ibidi nishone nguo, ibidi niende makeup, inabidi nifanye sijui nini. Yeah. Okay? Nikamwambia ah, kwa hiyo hii simu yako uliokuwa nayo saizi ndio ile? Ah, mna, si unajua 16 zilitoka Pro Max ikabidi ni top up ninunue simu. Mm. Nikamwambia kwa staili hiyo unadhani na kipato chako unaweza kupambana na kila kitu kwenye hii dunia ukafanikiwa? Nikamwambia nikiwa mkweli kwako, unaishi maisha juu ya uwezo wako. Hiyo lifestyle unaishi sio ya maisha yako. Kila weekend utoke, uonekane, ukifika mahali ujisnapu, dunia ikuone na wewe unaishi maisha mazuri, dunia ikuone na wewe una pop moet, sijui tunaelewana. Haya, kila kwenye harusi uende kwa fundi, ushone nguo mpya, usafiri, uende, unajikakamua, unafanya nini? Kila sijui simu mpya ikitoka uupgrade, na wewe usiwe my dear. Unawezaje sasa kuishi maisha hayo yote na wakati bado kipato chako ni kidogo na bado ukaweza kutimiza financial obligations zako? Hakuna muujiza huo. Ukitaka kubadilisha maisha yako ya kifedha, hali yako ya kifedha, kuna vitu lazima uvitazame kwa jicho la pili. Kuna vitu lazima ubadilishe. Huwezi kuwa kila mahali, huwezi kwenda kila sehemu, huwezi kusapoti kila harusi, huwezi kushona nguo kwenye kila harusi, na huwezi kununua kila kitu kinapotoka. So nikamwambia kajitathmini, uangalie haswa pesa yako huwa inaishia wapi. Baada ya hapo sasa ndo uanzishe mpango mkakati wa kupambana na hayo madeni wakati unaweka akiba ya dharura, na uache kupata mkumbo. Maisha yako sasa hivi ni ya miogo, achana na kutamani baga za watu. Ah, sasa kochi, mbona unanichamba? Nikamwambia sikuchambi, nakwambia ukweli. Tatizo mkiambiwa ukweli mnasema mnachamba. Haya bwana, naombeni kura mimi jamani, msije nikaonekana na wachamba kweli nikakosa kura bure. Bye.